6 kwa miaka 2, na kwa budget ambayo inakuja, hii budget ya mwaka ujao, nimeongeza waalimu wengine 20,000. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote bila ya kujali ni anatoka wapi wako na waalimu wa kutosha shuleni, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa. Tumekubaliana watu wa Narok? Tumekubaliana? Muliniambia vile vile mnauza mali yenu na ng'ombe zenu kulipia gharama ya hospitali. Si ni kweli? Watu wengi wanaenda hasara, watu wengi wanaingia kwa umaskini. Mtu akienda hospitali bili inakuja 500,000, milioni 1, milioni 3. Anauza ng'ombe, anauza shamba, anaingia kwa umaskini. Kweli ama si kweli? Nikawaambia tutabadilisha mambo ya matibabu Kenya hii, ili matibabu isiwe ni starehe ya matajiri na wale wanaweza. Matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na pesa asiwe na pesa, awe na shamba asiwe na shamba, awe na kazi asiwe na kazi, because that is what we want, universal health coverage ya Wakenya wote. Mimi nataka niwaambie watu wa Narok leo kupitia SHA, ile universal health coverage, tumesajili Wakenya milioni 22 tayari. Na wewe kama hujajiandikisha kwa SHA, usilale leo kabla hujajiandikisha kwa SHA, kwa sababu ukijiandikisha hapo kwa SHA, wale wenye uwezo mtalipa kulingana na uwezo wenu, wale hamuna uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa ama bila ya kuuza mali yake akaingia kwa umaskini. Tumekubaliana Narok? Narok hoye! Narok hoye! Narok hoye! Mimi nimeamua ya kwamba hatutaki tena ukabila na chuki na migawanyiko, na ndio sababu hiyo nilimtembelea rafiki yangu Raila Odinga, nikamwambia tuunganishe Kenya hii, tuache uhasama, tuache ukabila, tuache migawanyiko, tuache chuki, tutengeneze serikali ya mapana na marefu, ile inaitwa broad based government, ambayo itashughulika na Wakenya wote bila ubaguzi. Na malengo yetu itakuwa ni vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, tutaweka matibabu hospitalini, tutahakikisha kwamba wananchi watoto wetu wanasoma, na tunapanga ajira kwa vijana wetu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok, mnakubali tuunganishe Kenya ama mnasema tutenganishe? Tuungane ama tutengane? Tuungane. Niunganishe Kenya, Wakenya wote wakuje pamoja, ndio tupange maendeleo tukiwa pamoja. Tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache chuki, tuungane. Wale wanasema tuungane, jameni, nione watu wa Narok, nione wale wanasema tuungane. Basi jameni, watu wa Narok, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize Wakenya wenzangu, hasa wale ambao ni viongozi, nataka niwaeleze wakati huu ni wakati wa maendeleo. Kuna wakati itakuja ya siasa, tutakutana katika kiwanja ya siasa. Tulizeni boli, mambo bado. Ala, si ndio? Si watulize boli ama namna gani? Na mimi nataka niwatangazie ya kwamba hii nchi haitaendeshwa mbele kwa ukabila ama kwa kueneza chuki ama kwa kupanga migawanyiko. Kenya hii itasonga mbele kwa wale watu wako na mpango, wale watu wako na maono ya kujenga barabara, ya kuunganisha stima, ya kusomesha watoto wetu, ya kukabiliana na mambo ya kukosekana kwa kazi. Na hiyo ndio kazi mimi nimeelekea. Na hao wananchi wa Kenya sio wajinga. Kuna siku watatufanyia mtihani na watajua nani wa kufanya kazi, nani wa ukabila, nani wa chuki, nani wa migawanyiko. Ni kweli ama si kweli Narok? Tumekubaliana? Narok hoye! Narok hoye! Ala, wacha sasa nichukue nafasi hii nimuite.